Wengi ndani ya Senegal. Kwa Simba tumepata mchezaji mzuri.
Mlikuwa mnahitaji na mshambuliaji?
Kiungo mshambuliaji bado anahitajika, ndio maana kwa mbele ni volatile. Ana uwezo wa kucheza upande wa kushoto, ana uwezo upande wa kulia, na ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Kwa hiyo Simba ukiangalia saa kwa typical namba 9, namba 10 bado tulikuwa tunasuasua tangu aondoke Chama, yani pengo lake bado halijafanya nini, halijazibwa. Kwa hiyo ndio maana ametafutwa huyu bwana na kuna tetesi vile vile Jean Charles Ahoua anaweza akafanya nini, akatoka. Kwa hiyo ndio maana tumefanya nini, tumekisajili hichi chuma.
Anaweza kuja kutimiza zile haja ambazo mlikuwa mnazihitaji.
Swala la kutimiza ni lingine, sajili ni kitu kingine, sajili ni namba. Kwa hiyo namba zake zinafanya nini, zinaruhusu. Sasa performance ni yeye sasa na juhudi zake katika kuja kuipambania nini, kuipambania timu, kwa sababu kuna wachezaji wengi wanasajiliwa wanakuja na nini na viwango vyao vizuri, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanafanya nini, wanapoteza uelekeo. Kwa hiyo swala la performance tusubiri, atakuja, atacheza, tutamuona.
Hujamuona mahali popote labda pengine?
Huyu ametokea Dangwes na hata kwenye chani hapa alikuja. Ni mchezaji ambaye ana spidi kubwa. Yaani ana spidi, anapiga, anajua, analijua goli, anajua kukevu, anajua kupiga mipira ya faul. Yaani kama unavyomuona nani? Unavyomuona Jean Charles Ahoua. Sasa yeye ameongezeka na kimo, anafunga magoli ya vichwa, ana uwezo wa kufanya nini, wa kukaba. Kwa hiyo ni mchezaji wa kipekee, una uwezo wa kumtani. Sawa, kama mwalimu inategemea na mfumo, ana uwezo wa kucheza namba aina yoyote, unaweza kufanya nini ukamtumia, especially hizi namba za nini za mbele.
Ilikuwa ni wakati sahihi Simba kuachana na Jean Charles Ahoua?
Bado haijatoka official, lakini mchezaji kama mchezaji, ajira ni mpira ni ajira ya muda mfupi. Kwa hiyo huwezi ukamzuia mchezaji pindi anapohitajika kuelekea kwenye vilabu vingine vikubwa kwenda kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu wachezaji wa sasa hivi mawakala wao wamekuwa wajanja na hata wao wamekuwa wajanja, wanaweka vipengele vya mkataba, nikihitajika na timu nyingine, kama nahitaji kuondoka basi mniuze. Kwa hiyo huwezi kama kiongozi ukaweka dictatorship ya kumng'ang'ania kwamba eti aendelee kubaki wakati mchezaji anahitaji kuondoka. Kwa hiyo mchezaji anauzwa, ananunuliwa na anatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida kwa klabu kubwa kama nini ya Simba. Huwezi ukang'ang'ania nini mchezaji kama vilabu vingine vinavyong'ang'ania nini wachezaji. Sisi hatuna kacha hiyo, na ndio maana unaona wachezaji wadogo wadogo wote wanapendelea.
Nani wanang'ang'ania wachezaji?
Upande wa pili wa Vyura, umeelewa, nyuma mwiko, si unaona Mzize ameng'ang'ania mpaka akapata majeruhi, sasa hivi wanahangaika naye. Si umeelewa? Pacome sio amempa kitu gani, vilabu vimemhitaji mpaka leo amebakia ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Kwa hiyo kikubwa mchezaji anatakiwa sawa, anapotaka kuondoka anatakiwa unusu afanye nini? Aende ili akatafute changamoto zingine.
Tumeona sasa Nickson Kibabage, bado mnaendelea kushusha vyuma, ndio kwanza mmeanza, lakini taarifa zinasema kwamba Nickson Kibabage tayari amekwisha kuondoka Singida na Singida wamethibitisha hilo kumtoa bure kwenda kwa wekundu wa Msimbazi.
Hivi kuna maskini anaweza akampa tajiri kitu? Yaani umpe pesa, yani wewe una 5,000, mimi nina milioni 500.
Singida.
Wewe utoe shilingi 5,000 yako unipe mimi tajiri. Kati ya mimi na wewe atakuwa mpenzi hela nani? Singida na Simba ni mbingu na ardhi. Si unaelewa? Yule mchezaji ameenda kuvunja mkataba. Tena kesi ilikuwepo ndani TFF. Juzi mimi nimekutana na Kibabage pale. Amevunja mkataba, alikuwa na kesi pale. Watu wa Singida wamekuja, kavunja mkataba, kesi wameshindwa, anawadai. Umeona bwana, kutokana na vipengele vya mkataba ame terminate contract. Sasa kama mchezaji ame terminate contract, yuko ina maana ni free player. Watu wakimnunua, wewe unasema umetoa bure. Ile release letter lazima waitoe. Umeelewa? Kwa sababu ya nini? Ile ni haki ya kimsingi kwa kila mchezaji ambaye alivunja mkataba. Na lazima uitoe bure, huwezi ukataka hela. Anataka milioni 5, milioni 5 atakupa nani sasa? Na wakati huu mchezaji amevunja mkataba. Kwa Simba wamemnunua mchezaji ambaye ameshavunja mkataba na nani? Na hata Israel Mwenda aliwafanya hivyo hivyo, alivunja mkataba akakimbilia Yanga. Umeelewa? Yaani huwezi ukatolewa ukapewa mchezaji bure na Singida wakati Singida wenyewe wanahitaji hao wao wachezaji. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe ndo amevunja mkataba. Hivi wewe ndo mfano ndo nani ndo Kibabage. Umekuwa hapa Simba hapa Singida, wewe unaenda kucheza timu gani? Timu ina mashabiki hata 50 hawafiki. Huku kuna mashabiki milioni 20. Wewe unaenda kucheza wapi? Leo ukichezea Simba ukiperform, ukiingia sheli, utoe hela yako ya mafuta, watu watakuwekea mafuta. Ukienda hoteli, ukienda baa utakutana na watu wa Simba, watakuhudumia kila kitu. Utatumia mshahara wako. Wewe unaenda wapi? Wewe rafiki yake na Pacome ng'ang'ania kwa Tanzania hapa. Azizi wanacheza anarudi hapa hapa. Mayele yule pale anacheza huko anakaa likizo anarudi hapa hapa Tanzania. Hii nchi tamu. Hizi Simba na Yanga ni timu ambazo wachezaji hawatumii pesa zao za mishahara. Wanatumia marupurupu na matayasa wanayoyapata kutoka kwa mashabiki zao. Kwa Kibabage ni mchezaji mwenye bahati kubwa, kacheza Simba, kacheza na Yanga.
Sio, umeelewa? Kama vile Israel Mwenda kacheza Simba, kacheza nini? Na Yanga. Na wale wanaomsema Kibabage hawamjui, hawajui historia ya Kibabage. Kibabage sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa. Kibabage ameshacheza wapi?
Mnamchukua mchezaji ambaye hajaachana na
Kibabage amecheza Defa El Jadide. Kibabage wewe ameshacheza Yanga, finali amecheza mpaka robo finali, finali shirikisho, robo finali ya klabu bingwa. Na yuko uwanjani. Kwa hiyo anakuja Simba sasa hivi ni mchezaji mwenye profile ambayo inaweza ikaisaidia nini Simba. Amekuja kwenye timu kubwa na yeye ni mchezaji ambaye tayari ana profile kubwa. Kwa hiyo anakuja kuiendeleza profile yake. Na umri wake unamruhusu miaka 24. Miaka 24 ni mchezaji ambaye ana uwezo akafanya chochote ndani ya msimu mmoja kama ana kiwesha au wa pili anaweza akafanya akaondoka. Naye ni volatile, ana uwezo wa kutokea upande wa kushoto, ana uwezo wa kucheza kama namba 10 na ana uwezo wa kucheza nini? Fullback namba 3. Kwa hiyo atakuwa ni comeback ya nani? Ya Mligo. Ina maana atampa changamoto Mligo. Mligo ataona kabisa sasa huku nina mtu nimefanya nini? Nimeletewa.
Anaenda kukaa kwenye nafasi ambayo mmetoka kumtoa mchezaji Zimbwe. Ameenda Young Africans. Unafikiri anaweza kuziba pengo la Zimbwe Junior kwenye Simba, kwenye kikosi?
Huyu huyu Kibabage alishawahi kumweka benchi Zimbwe timu ya taifa. Alikuwa anacheza yeye, Zimbwe hachezi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Umeelewa? Na huyu ni mchezaji wa Simba. Mifumo ya Simba na mifumo ya Yanga vitu vile tofauti. Kwa hiyo Zimbwe uchezaji wake atacheza Yanga. Yanga Zimbwe niulize anaweza akae kwa benchi na nani? Shadrack Boka. Huku sasa huku Mligo na nani? Na Kibabage. Na sisi hizi namba 3 zishapita. Namba 3 bora zote zinatokea Simba. Huku ashapita Amili Mafuta.
Kuziba pengo la Zimbwe.
Umeelewa? Huku ashapita Toa Hamidu. Huku ameshapita Alphonse Modest. Zote hizo ni namba 3. Si umeelewa? Na hatuwezi kupambana kuliziba pengo kwa sababu Chabalala alikuwa umri ushaisha na tushaachana naye.
Unaona
Tungekuwa tunamhitaji tusingemwacha amalize mkataba.
anakiwasha upande wa pili.
Umeelewa? Hiyo watajua wao. Sisi haituhusu. Sisi tunachoangalia wachezaji tuliokuwa nao sisi kama Simba. Kwa mchezaji akishamaliza mkataba ina maana huyo Simba walikuwa wamhitaji. Wangemhitaji wangembakisha. Ndio Simba ilivyo. Huwezi ukamlazimisha samaki kunywa maji.
Nyinyi na Singida sasa ni kama mmeanza kuelewana. Walikuwa wanasema Singida na Young Africans ni kama pacha.
Tuelewane, hebu nisikilize.
Mambo yamebadilika sasa hivi.
Sisi hatujawahi kupewa mchezaji na Yanga na Singida.
Wachezaji wawili Kibabage, Jonathan Sowah katoka wapi?
Jonathan Sowah alikuwa ana mkataba na nani na Singida. Yule alikuja pale ni miezi 6 kwa ajili ya uangalizi, kulinda kipaji chake miezi 6, akagombana na Medeama, ana timu ya kucheza ndo akaja kucheza pale. Mkataba umeisha, Yanga akataka kumnunua, pesa hawana, Simba akatia hela akamchukua. Tumemnunua kama free agent kutoka kwenye kampuni yake inayomlea naye Jonathan Sowah. Hatujauzwa na Singida sisi. Kibabage amevunja mkataba na kesi ilikuwepo TFF. Hajauzwa na hajatolewa na nani na Singida hiyo. Ahmed Ally simuona kwa post, hebu ajaribu kupinga.
Taarifa ya Singida umeiona?
Ya nini?
Ya kuthibitisha.
Kwani barua wewe unashindwa kuandika? Si unaandika unaposti tu.
Ni taasisi.
Posting, pia posting mtu yoyote anaposti.
Taasisi
Taasisi ngapi zinavunja sheria na kanuni? Uzuiliwi. Kila mtu ana uhuru wa kufanya nini kile anachojisikia kwenye mtandao, isipokuwa uangalie usivunje sheria.
hiyo. Mna maelewano mazuri na Singida kwa mpaka
Hatuna maelewano mazuri na Singida. Singida ni Singida, Simba ni Simba. Singida wenzie nani?
Simba.
Wenzie Yanga, sio Simba.
Wachezaji wawili kutoka kwao,
Tumechukua wachezaji wawili, wamempa nani wachezaji wawili?
Jonathan Sowah na Kibabage, na wanathibitisha kwamba wao
Ushaambiwa Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye alikuwa uhuru. Kibabage alikuwa mchezaji uhuru, hatujapewa mchezaji na Singida.
mmemsajili.
Tumemsajili akiwa mchezaji uhuru na signing fee yake amechukua kutokea nini? Kutoka Simba. Sasa wewe mchezaji anatoka kwa mkopo anachukua signing fee ya milioni 100 na tutakuwa uenda wazimu naenda kuendelea na kikao.
Hivi unadhani wamemaanisha nini Singida wao kuandika barua kama ile?
Wale walikuwa wanalinda brand yao kwa sababu ile ni kesi. Walikuwa na kesi TFF. Singida na Yanga hazitofautiani. Ni watu wa kesi kesi, ni watu wa kudhulumu dhulumu wachezaji. Kwa hiyo huwezi ukafananisha na Simba. Ushawahi kusikia Simba wanashtakiwa TFF au CAF wanadaiwa? Azam ushasikia? Lakini Singida na Yanga ndio kazi zao hizo. Wote baba moja ndugu moja.
Kumalizia, jana mmeshusha kocha msaidizi, pengine Selemani Matola anakwenda kumpisha
Muda utaongea.
Christopher
No comment, no comment, no comment. Muda utaongea.
Tola out.
Kwa hiyo kikubwa wana Simba tujitokeze kesho, tuelekee wapi?
Meja.
Tuelekee Meja Isamuhyo. Ukimuona mwana Simba anaisusia timu yake, huyo sio mwana Simba.
Kidogo wameanza kugoma sasa, kwanza kusema kwamba hawawezi kwenda kuishabikia timu ambayo viongozi wanang'ang'ania madaraka.
Taarifa rasmi imetoka wapi?
Wanasema
Ni kwenye vigrupu vyao. Mwana Simba hawezi kaigomea Simba. Wewe umeelewa?
Eh? Hujaolewa bado? Si ulikuwa na mchumba, si una mchumba wako lakini?
Ni naye ndio.
Si mshawahi kugombana? Alikususa au wewe ulimsusa? Baba mwenye nyumba asuse nyumba yake.
Muda tulisusa.
Siwezi nikajenga nyumba yangu, nikaifanyia renovation, nyumba imependeza, alafu eti nije nisuse nyumba yangu. Hicho kitu hakipo. Nyumba yangu itabakia kwa nyumba yangu. Nitapambana na mazingira. Yaani hata kama mtu aje kuja pale barazani, nitachukua ufagio, nitafagia, alafu nitafanya nini? Nitaanza kumtafuta huyu anayekuja hapa nani barazani kwangu. Siwezi nikakimbia nyumba tu kwa sababu mtu amekuja kuichafua nyumba yangu. Simba ni nyumba yetu. Huwezi ukaisusa nyumba yako.
Wale wanaosema hawawezi kuiunga timu ni wanasimba au ni akina nani?
Wale, huu ni upande wa pili, nyuma mwiko. Nyuma mwiko ndo ana program maalum ya kutaka kuitokomeza Simba. Kwa hiyo hizi ni njia, ni techniques wanazozitumia. Na wanawatumia watu hawa wa Simba, watu wanapewa 20,000, 5,000, posti hichi, posti hichi, wanaposti ili kuwapoteza, kuwatoa Simba nini kwenye reli. Lakini kikubwa wana Simba ni waelevu, wasikivu. Mwenye kuipenda Simba yake, kesho tutaonana wapi? Meja Samuel.
Inaweza
Yule ambaye haipendi Simba isuse. Umeelewa? Yaani kutaka katika life skills, sisi tumeenda shule. Katika life skills, if you want to solve any problem, so you don't run away from the problem. Yaani be nearby to the problem. Kuwa karibu na eneo la nini lililofanyiwa makosa ndio uweze kusolve. Sasa ukikimbia, ukikaa nyumbani na mwingine akisema kaa nyumbani, Simba umemsusia nani? Wale sasa watatafuta watu wengine watakuja wataishabikia Simba. Kwani Azam au Singida wana mashabiki wangapi?
Wengi.
Sasa wewe ukipungua katika watu milioni 20, mkipungua 500,000, sio tabakia milioni ngapi?
Asante.
Umeelewa? Kwa hiyo mwana Simba atakiwa aisusie Simba yake kwa sababu Simba ni timu yako.
Kesho mnaweza kuibuka na ushindi wa pointi.
Ushindi kesho lazima. Kesho mapambano, tunamuomba Mungu atusaidie tuweze kushinda.
Azam.
Tutashinda tu kesho inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana.